Kuja Bongo na kupiga deals za kutosha, alafu kisha kugeuka nyumbani nayo pambe. Karibu sana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse pia kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, Zari the Boss Lady alikuwa Bongo umeona kwa muda wa takribani wiki moja hivi na siku kadhaa, amekaa sana Bongo hapa umeona. Na mara tu baada ya Zari kuingia Bongo, mitandao ya kijamii hususan Instagram ilikuwa ni pambe sana, kila kona Zari watoto, Zari watoto, kwa maana watoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini pia tukirejea huku kwenye mtandao wa YouTube, top 5 videos zote ambazo zilikuwa zikitrend kwa muda wa wiki hii hapa yote ilikuwa ni Zari tu, kila kona Zari, huku Zari. Nafikiri unaweza kuona ni jinsi gani alikuwa ameikamata mitandao ya kijamii. Lakini pia point ya msingi ni kwamba ujaji wa Zari kibongobongo ulikuwa na vitu vingi, ikiwemo pia mikutano yake ya kibiashara na baadhi ya makampuni, umeona, na ku make more deals, more money, umeona vitu kibao yani. Sasa nikukumbushe tu siku kadhaa zilizopita nyuma, Juma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Zari na kuambatanisha na caption iliyokuwa ikisomeka, huyu dada ana akili sana, kaja Bongo na anavuta mikwanja mirefu, mpaka sasa akaunti yake inasoma milioni 500. Ushansoma wewe, hata kesho hujui unakula nini, kisha unamtukana mtu aliyekuzidi maisha. Zari pambe. Karibu tena kwenye kilinge cha umbea. Sasa nikwambie tu kwamba Zari mara baada ya kuja Bongo kulikuwa kuna matusi mengi sana, kila mmoja alikuwa akizungumza la kwake, kila mmoja akikejeli la kwake kwamba oh, amenenepa, oh bana unaye vipi. Kila mmoja alikuwa akizungumza la kwake, na hata Mange Kimambi na yeye kutoa maneno mengi sana kuhusiana na Zari kuja Bongo, oh mara unene. Nafikiri unakumbuka kipindi cha nyuma hapa Zari pamoja na Mange Kimambi walirushiana madongo sana kupitia mtandao wa Instagram na ilikuwaga ni story kubwa sana. Sasa point ya msingi ni hizi milioni 500 ambazo Juma aliziandika kwenye caption juzi kati hapa. Je, inakuwaje? Anakuja tu Bongo ana make deals. Umeona, na kwa haraka haraka inaonekana ame make deals nyingi na pesa ambazo amezimake hapa ni nyingi sana. Na inakuwaje hapa Bongo pia tuna mastaa? Tuna kama Wema Sepetu, tuna Hamisa, umeona, tuna Wolper Stylish, tuna kina Shilole, tuna wengi. Inakuwaje wao hawajapata hizo deals na anakwenda kulipata Zari kutoka nchini South Africa na kumeka hizo pesa? So maneno yamekuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa Instagram. Lakini pia mwili wa Zari kuongezeka ilikuwa ni story kubwa sana, na wengine wanasema wewe Zari mzuri bwana, wewe kama Rihanna. Wengine wapi amenenepa sana sasa hivi bwana Zari, anachuza bwana, amenenepa sana bwana. Lakini Zari yeye mwenyewe kupitia Instagram yake aliweza kutoa sababu za mwili wake kuongezeka kiasi hicho, ambapo alisema kwamba kutokana na lockdown ambayo ilikuwa bado ikiendelea nchini South Africa ndiyo ilipelekea actually yeye kuongezeka mwili kiasi hicho, kwa sababu walikaa ndani almost 5 months, kwa maana ya miezi 5. Na kama unavyojua tena, mtu akikaa ndani hafanyi mazoezi na nini, ni kula tu na vitu vingine kama hivi hapo, kuangalia movies na vitu vingine, kuingia mtandaoni, Instagram wapi na wapi, lazima mwili utakuja tu wenyewe automatically, kwa sababu haujisuhulishi wewe, utoki jasho na vitu vingine kama hivi hapo. Ni miongoni mwa sababu ambazo Zari alizitoa za kuongezeka kwa mwili wake. Je, na vipi kuhusu milioni 500 na deals ambazo Zari amezipiga hapa Bongo? Na kipi ni dropishie kwenye kiringe cha umbea hapo cha Gossip Mic, then mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy till next time. I